Bona TV hapa niko na Meja Kunta, hitmaker wa Wanga Wabaya. Hebu tupe mistari miwili mitatu.
Eti sema unantaka kuyo, una hela kuyo, wewe hatari, piga kelele kwa kuyo wake wewe.
Hivi kwa nini mlifikiria kuweka hiyo kwio?
Kuyo ni msemo ambao uko katikati, uko uswahilini, uko uchuani, uko kwa watoto, uko kwa wakubwa, uko kwa madada. So ni msemo ambao tuliamini kwa utachukua pande zote. Kwa tukaona wanatufaa kwenye nyimbo kwa sababu tulikuwa tunalenga sehemu zote.
Changamoto ya kufanya kazi na msanii wa WCB, ulifanya na Lava Lava, iko wapi? Maana wengi wanasema wanaringa.
Hapana. Yaani issues zinaendaga vile vile. Ukiona mtu anakuringia basi jua kuna sehemu umekosea. Mtu hawezi kukuringia tu from nowhere eti anakuringia au umlishi umfanye nini, hapana. Wako poa sana, ni watu ambao mimi naishi nao poa. So siwezi kusema eti kwamba hivi kwa sababu mimi naishi nao vizuri, niko nao sawa. Na ndio maana mimi chochote kufanya WCB ni rahisi. Nifanye collab, nifanye nini hizi kutokana na jinsi ambavyo tunavyoishi. Kwa labda kama kuna watu wanaringiwa mimi sijui. Lakini kwa upande wangu mimi iko poa. Na hawaringi kwangu mimi.
Tutegemee ngoma yoyote siku yoyote na Mondi.
Jazakallahu heri.
Okay, tuzungumzie mziki wako wa Wanga. Do you think kwamba umebadilisha chochote kwenye maisha yako?
Siwezi kusema lakini nimebadilisha vingi.
Kimoja wapo.
Siwezi kusema. Ila vingi nimebadilisha.
Tofauti ya Meja Kunta yule kabla ya mziki na sasa hivi iko wapi?
Ni vitu vingi. Kwanza Meja Kunta mwanzo alikuwa ni mtu ambaye yaani tuseme ni kawaida ile kwamba Meja, yaani unajua ile kawaida, Meja kawaida, lakini sasa hivi ukisema Meja mtu anajua Meja ni nani, Meja ni msanii, hivyo. Kwa tofauti ni vitu vingi kutokana na mwanzo nilikuwa bado naishi home, sasa hivi nakaa mimi mwenyewe, kwa hiyo tofauti ni nyingi.
Meja Kunta asingekuwa mwanamuziki angekuwa nani?
Sijui Mungu alinipangia wapi, lakini ningekuwa sehemu tofauti tofauti.
By professional, yani ulichosomea.
Football, labda mpira.
Kwenye mpira ni timu gani?
Mimi Simba damu. Damu.
Nje.
Nje na Simba kwa nje. Nje na heng heng.
Okay, alichokifanya Rich Mavoko leo umekiona. Ulitegemea kufanya hichi alichokifanya leo?
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiria pia. Na nilijua kuwa atafanya hivyo kutokana ni mtu ambaye namuamini na namjua vizuri. Kwa upande wangu mimi nimekuja kujiridhisha nafsi yangu, yani nimeridhika kwamba nilikuja nikiwa na kitu kile ambacho naamini kwamba anaweza kufanya. Lakini nilipofika akanidhihirishia dhahiri kwamba ndio iko ambacho anaweza kukifanya. Mavoko ni msanii mkali, anajua sana kuimba, ni mtu ambaye yuko poa, ana matatizo. Ukiweza kuishi naye ni mtu ambaye yuko peace sana, mnaenda sawa. So ni mtu ambaye sijui hata nimweke kwenye kundi gani.
Okay, mtu asimfahamu Meja Kunta ni mtu wa aina gani? Hebu tuelezee.
Meja Kunta, yeah, sijui niseme mtu aina gani. Ni msanii, cha kwanza ujue kwa Meja Kunta ni msanii wa Singeli ambaye anapeperusha bendera ya muziki wa aina fulani. Na pia Meja Kunta ni mtoto wa kimaskini pia ambaye anatokea kwao huko Temeke. So unapokutana na Meja Kunta jua kwamba usikutane na mtu sio wa kishua. Ni mtu ambaye amepitia magumu, yuko poa, yuko loco, yuko simple, ana mambo mengi, yuko poa.
Kipi ambacho kinakufurahisha kwenye mziki kwa sasa hivi?
Na enjoy sana kuona naimba muziki na watu wanaupenda.
Okay, tunashukuru.
Asante sana.